Timu ya Nyasa Big Bullets ilianzishwa mwaka 1967 na kundi la vijana wa mtaani la Mighty Wanderers ikifahamika kama Nyasaland Bullets. Ilipata ufadhili kutoka kwa kampuni ya Bata Shoe na ilibadilishwa jina na kuitwa Bata Bullets. Msimu wa mwaka 1970 ulikuwa wa mafanikio makubwa kwani Bullets ilitwaa mataji matatu: ligi ya soka ya Blantyre na wilaya BDAFL, kombe la Chibuku na kombe la Kesto. Mwaka 2003 rais wa wakati huo wa Malawi Bakili Muluzi alipitisha timu hiyo na kuipa jina la Bakili Bullets. Ilikuwa katika kipindi ambacho timu ilifurahia mojawapo ya vipindi vyake vya kupendeza, kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Shauku ya kutaka kufanya vizuri katika mashindano hayo ya kimataifa, klabu hiyo iliweka kambi ya mazoezi nchini Uingereza, lakini mambo yalikwenda tofauti. Kwa sasa timu hiyo inafadhiliwa na kampuni ya Nyasa Manufacturing NMC. Nyasa Big Bullets is a Malawian professional association football club based in Blantyre, currently playing in the TNM Super League, the top division of Malawian football. The club was formerly known as Bata Bullets, Total Big Bullets, and Bakili Bullets. Bullets are regarded as the number of football club in Malawi in terms of supporters, league, title winning, and financial background. Full name is Nyasa Big Bullet Football Club. Nickname The People's Team, yaani timu ya wananchi, ni kama Yanga, timu ya wananchi. Short name NBB. Founded 1967. Ground Kamuzu Stadium at Blantyre, Malawi. Ni mimi ripota wako mwanamichezo Uncle Tompanji, nina kuacha uendelee kusubscribe, kulike, kushare na kutoa comments zako. Ukisubscribe utakuwa unapata updates kila wakati tunapopandisha taarifa mbalimbali bila hata kuanza kufikiria kupitia, yani tunapoweka tu taarifa, wewe huko katika simu yako basi unapata alert au notification kwamba kuna habari kupitia upashanaji habari ama YouTube, upashanaji YouTube, upashanaji media, kuna kitu kimepandishwa, basi unaingia moja kwa moja na kujionea nini kilichopandishwa. Basi na wewe unaweza ukashare, ukacomment, ukapata habari ama ukapata elimu ama wewe pia ukachangia kutoa elimu zaidi kuhusiana na kile ambacho unachokiona, ulichokielewa, kilichopandishwa kwa wakati huo. Asante, nikutakie majukumu mema.